Karibu katika safari ya kipekee ya kutazama historia ya bara la Afrika, bara lenye asili ya mwanadamu wa kale, lenye tamaduni tajiri, falme zenye nguvu na mapambano ya ukombozi dhidi ya ukoloni. Hii ni hadithi ya Afrika kabla na baada ya ukoloni, na hii ni The African Script. Tuwe pamoja tuweze kujifunza mambo mengi kuhusu bara la Afrika.
Kabla ya wageni kutoka Ulaya
Kufika Afrika ilikuwa ni ustaarabu wa kipekee. Hapa kulikuwa na ufalme au milki kubwa kama Misri ya kale, Mali chini ya Mansa Musa katika karne ya 13 mpaka 15, na ni mfalme aliyejulikana kimataifa kwa utajiri wake wa dhahabu na safari yake ya kihistoria kutoka Mali hadi Maka. Pia milki ya Songhai katika karne ya 15 mpaka 16 ambayo ilikuwa milki kubwa zaidi na yenye nguvu ikishika eneo kubwa la Afrika Magharibi chini ya Askia Mohamed. Miji ilistawi kwa biashara ya dhahabu, chumvi na pembe za ndovu. Karayani za ngamia zilitembea jangwani, zilibeba mali, zikikusanya watu wa tamaduni tofauti tofauti. Jamii za Kiafrika ziliishi kwa mshikamano, mila na desturi zao ziliheshimika sana. Ngoma zilichezwa si kwa burudani tu, bali pia kuadhimisha sherehe za ndoa, mavuno au kuzaliwa mtoto. Katika karne ya 19, methali, hadithi na hekima zilihifadhiwa, historia kizazi kwa kizazi.
Ilikuwa mwanzo wa kipindi kigumu kwa bara la Afrika, kipindi kilichobadilisha historia, mila na tamaduni za watu wake.
Hapo ndipo tunapoona thamani ya Kiswahili pwani mwa Afrika Mashariki, lugha iliyounganisha biashara, dini na tamaduni.
Hii ndiyo hadithi za ukoloni barani Afrika.
Mwaka 1884 hadi mwaka 1885 viongozi wa nchi za Ulaya walikutana mjini Berlin, Ujerumani. Bila ridhaa ya Waafrika, walichora ramani mpya ya bara la Afrika wakiligawanya kama keki. Hapo ndipo ulianza ukoloni wa moja kwa moja. Falme, koo na jamii zilizokuwa na mshikamano zilivunjwa. Watu walitoka koo moja walijikuta wakiishi nchi tofauti. Mipaka mipya ilichorwa kwa faida ya wageni, si kwa maslahi ya Waafrika. Wakoloni walifika wakiwa na shabaha ya kutumia rasilimali kama dhahabu, almasi, pamba, kahawa na mpira zilivunwa na kusafirishwa Ulaya. Watu wengi walilazimishwa kufanya kazi mashambani na migodini. Utamaduni na mila za Kiafrika zilianza kudharauliwa. Lugha za Ulaya kama Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani na Kireno zikaanza kutumika kama lugha rasmi. Mamlaka ya kijadi na machifu na mabaraza ya wazee yakapuuzwa kwa nguvu, yakipewa nafasi kidogo au kupuuzwa kabisa. Ukoloni ukaleta changamoto kubwa. Watu waligawanywa ardhi, walilazimishwa kufanya kazi kwenye mashamba ya ukoloni. Lugha na tamaduni za kigeni zilianza kutawala. Mila nyingi za jadi zilibanwa, huku tamaduni za kiasili zikichukuliwa kuwa kama tamaduni za kizamani. Lakini moyo wa Kiafrika haukufa. Harakati za mapambano zilianza. Tanzania ilikuwa na vita ya Majimaji, Kenya ilikuwa na vita ya Mau Mau, Ghana alisimama Kwame Nkrumah, na kusini mwa Afrika alisimama Nelson Mandela, alipigana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Baada ya karne nyingi za koloni, mapambano ya uhuru barani Afrika yalileta sura mpya kuanzia Katikati ya karne ya 20, bendera za mataifa huru zikapanda juu, zikifungua mlango wa enzi mpya. Hii ndiyo hadithi ya bara la Afrika baada ya ukoloni. Baada ya vita virefu vya ukombozi, mataifa ya Kiafrika yakaanza kujinyanyua. Mwaka 1957 Ghana ikawa taifa la kwanza la Afrika kupata uhuru kusini mwa jangwa la Sahara na Kwame Nkrumah. Hii ikawa mwanga kwa bara zima, ndipo mataifa mengine yakafuata kama Tanganyika chini ya Julius Nyerere mwaka 1961, Kenya mwaka 1963 na mataifa mengine. Kufikia mwaka 1970, Afrika nzima, Afrika ikaanza safari ya kujitawala, kujenga serikali zake na kuamua mustakabali wake. Lakini safari haikuwa rahisi. Baada ya uhuru, bara la Afrika lilikumbana na changamoto kubwa. Mipaka iliyochorwa na wazungu au wakoloni ilileta migogoro ya kikabila. Mapinduzi ya kijeshi yalitikisa nchi nyingi za Kiafrika. Uchumi ulibaki kutegemea Ulaya, bidhaa ghafi zikitoka Afrika, viwanda vikibaki Ulaya. Baadhi ya nchi zikiendelea kudhibitiwa kwa njia za kiuchumi, hali iliyoitwa ukoloni mamboleo. Wakiongozwa na mawazo ya Pan-Africanism, viongozi kama Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, Haile Selassie waliamini Afrika inaweza kuungana. Mwaka 1963 Muungano wa Nchi Huru za Kiafrika OAU ulianzishwa, ambapo baadaye ukawa Umoja wa Afrika, yani AU. Maendeleo yake kuimarisha mshikamano, kulinda uhuru na kukuza maendeleo. Baada ya ukoloni, Afrika ilipata maendeleo kadhaa: upanuzi wa elimu na vyuo vikuu, kuongeza au kuongezeka kwa miji mikuu yenye majengo ya kisasa, michezo na muziki wa Kiafrika kusikika duniani kote. Lakini pia changamoto zilikuwepo: vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukabila, ufisadi na umaskini. Mfano ni mauaji ya kimbali nchini Rwanda mwaka 1994 na migogoro katika Sudani na Kongo. Leo Afrika inasonga mbele, vijana wengi wanaanzisha biashara, teknolojia mpya na ubunifu. Mziki wa Afrobeat, Bongo Flava na mapiano unatawala duniani kote. Afrika inajitafuta ikiheshimu urithi wake wa jadi, lakini pia ikikumbatia dunia ya kisasa. Bara ambapo zamani iliitwa giza, sasa linang'aa kwa matumaini mapya. Baada ya ukoloni, Afrika imepitia changamoto kubwa, lakini pia imeonyesha nguvu ya mshikamano na uthubutu. Historia ya Afrika si hadithi ya mateso pekee, bali ni hadithi ya matumaini, uvumilivu na mustakabali unaojengwa kila siku. Mwisho, asante kwa kutazama. Usiache kusubscribe ili kuendelea kupata simulizi nyingi kuhusu bara la Afrika.